Mambo yamekuwa ni mengi sana kiukweli, na muda wanasema umekuwa ni mchache. Bwana Alikiba jana kuamkia leo hii kaachia remix. Of course hii ni ngoma ya kwake Maud Elka, msanii kutoka huko nchini Ufaransa. Ngoma ambayo imefanya vizuri sana inaitwa Songi Songi. Utafahamu hii ni miongoni mwa ngoma maarufu sana sasa hivi, sio tu Ufaransa peke yake, lakini Afrika na maeneo mengine pia imekuwa ikipata nafasi. Hapa Tanzania ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Binafsi mimi mwenyewe ni ngoma ambayo ipo kwenye playlist yangu. Kwa hiyo ni wimbo ambao umefanikiwa sana. Sasa Alikiba amekutana na Maud Elka na wakafanya remix ya ngoma hii Songi Songi, na ipo kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba mpaka sasa ikiwa nafasi ya 10 trending kwenye upande wa music videos, imepata views zaidi ya 262,000. Alikiba humu ndani ameimba kwenye verse ya mwisho na ya kufunga kwenye huu wimbo. Mwanzoni anaanza kama kawaida Maudi, and then Alikiba anakuja kumaliza. Na alichokifanya Ali, amechanganya lugha mbili, Kiswahili na Kifaransa. Unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa Alikiba kuimba Kifaransa. Ushamsikia akifanya hivyo kwenye ngoma zake kadhaa zilizopita. Kwa hiyo amejaribu pia kufanya kitu kama hicho kwenye ngoma hii Songi Songi, na ameweza kufiti vizuri sana kiukweli. Jana wakati inatangazwa kwamba itatoka remix ya ngoma hii, nikasema kwamba Alikiba amechagua chaguo sahihi sana kuamua kuwa katika ngoma hii, kwa sababu ni aina ya muziki ambao unaona kabisa, ama nilitegemea ye mwenyewe kwa uimbaji wake atafit vizuri sana. So ndio hicho ambacho kimekuja kutokea. Verse yake ni verse kali sana. Ameimba kwa lugha hizo mbili, Kiswahili na Kifaransa pia. Na nadhani pengine kwa Maudi hii kwake itakuwa ni advantage kubwa, kwa sababu ni msanii ambaye anaweza kusema ni mpya huku kwetu, ndo tumemfahamu zaidi pengine kupitia ngoma hii, na ana ngoma zingine ambazo zimefanya vizuri pia, lakini ngoma hii Songi Songi ni ngoma ambayo imeweza kupata nafasi kubwa sana. So naamini itampa nafasi pia ye mwenyewe kupata mashabiki wengine wapya kupitia mgongo wa Alikiba kwa East Africa na Afrika kiujumla. Ndiko anapita pia kwenye page ya Alikiba, aliandika wakati ana promote ngoma hii ama remix hii kwenye page yake ya Instagram. Kwenye sehemu ya kwanza aliandika "Taking the good music global, Songi Songi remix by Maud Elka featuring King Kiba is out now on all digital platforms. Keep enjoying and supporting good music. Hashtag Songi Songi remix, hashtag Songi Songi, hashtag MAUD ELKA x King Kiba, hashtag King Kiba." Sehemu ya nyingine hapa alipost na kuandika hivyo hivyo tena, "Taking the good music global, Songi Songi remix by Maudi featuring King Kiba." Amerudia yale maelezo, ni kama anaendelea kuipromote hii ngoma, au sio? Lakini pia Maudi naye unaona namna ambavyo yuko proud kwanza kupata bahati ya kufanya kazi na mtu kama Alikiba. Na jana kwenye peji yake ya Instagram kama ulipitia, alikuwa na followers kama 20,000 hivi, lakini sasa hivi tayari amekwisha fikisha followers 28,000, 28,000, na hawa wote wamepatikana pengine baada ya tu ya kuweza kuonekana ama kusikika kwenye upande huu wa Afrika zaidi, especially baada ya kushirikishwa na Alikiba. Of course wimbo wake nimesema ulikuwa unafanya vizuri, lakini hapa amepata mashabiki wengine ambao walikuwa wanamfuatilia Alikiba ama mashabiki wa Alikiba ambao nao wameamua kumfollow na kuendelea kumsupport pia. Aliweka moja ya posti kupromote wimbo huu, alafu akaandika "My Songi Songi remix with the King Alikiba is out on all streaming platforms." Akatafsiri hapa chini kwa Kifaransa ili watu ambao wanazungumza Kifaransa pia waweze kuelewa. So tayari ngoma hii imetoka, na kama hujaisikia jana ilitambulishwa kwa mara ya kwanza kupitia Clouds FM na sasa hivi ipo kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba. Ni muziki fulani mzuri sana. Songi Songi sio wimbo mpya kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa muziki. Kwa hiyo kilichofanyika hapa tu ni ongezeko ama ni namna tu ya Alikiba ambavyo ameamua kunogesha, kuweka ladha nyingine, kuweka kidogo mashairi ya Kiswahili, lakini ameimba Kifaransa pia na imekuwa tamu sana. Ali bwana, utafahamu amekuwa anasifiwa na wasanii wengine. Mfano mzuri AY alishawahi kusema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanaona kabisa wanailinda hii industry ya Bongo Flava ni Alikiba, kwa maana ya kutobadilika. Amekuwa akifanya muziki wa Bongo Flava tangu umemfahamu mpaka leo hii. Hata kama atajaribu kidogo kuswitch, basi ataongeza vitu vichache, lakini bado hawezi kutoka kwenye ile line ya Bongo Flava, ladha za Bongo hapa. Kumbuka kuna trend ya wasanii wengine pia kujaribu kufanya muziki mingine kibiashara, lakini Alikiba Bado naona ni mtu ambaye amekuwa na misimamo yake ya kusimamia kile ambacho anakiamini. So nakumbuka hata siku moja nilisema hapa kwamba Alikiba, angalia hata ngoma zake, achilia ngoma zilizotoka kitambo hicho, ngoma zilizotoka kipindi hiki ambapo kuna miziki aina tofauti tofauti inapata nafasi kubwa, lakini ukisikiliza Ndombolo, ukisikiliza Salute, ukisikiliza ngoma yake ya mwisho ambayo amemshirikisha Meya Kun, Jealous, utaona bado yupo kwenye reli ile ile ya Bongo Flava. So hata kwenye ngoma hii Songi Songi, ukisikiliza mziki wake haujapishana sana na mziki wetu wa hapa nyumbani, kwa maana ya melodies na nini, hata vyombo vilivyopigwa humu ndani na mambo kama hayo. So hata Ali pia anaweza kusema amekuwa interested kuweka vocals kwenye ngoma hii, ama amevutiwa kuamua kushiriki kwenye remix ya ngoma hii kwa sababu tayari labda haimtoi kwenye reli ya muziki huu wa nyumbani wa Bongo Flava. Lakini kiukweli ni wimbo ambao umefanya vizuri sana, naamini hata remix pia itaweza kufanya vizuri sana, especially hapa Tanzania na East Africa kiujumla, ukielewa kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye nguvu sana katika ukanda huu, mbali na nchi zingine pia za Afrika huko, au sio? Kwa hiyo naona kabisa Maudi akipata nafasi kubwa ya kupata mashabiki wa Alikiba ambao wataanza kumsupport sasa hivi zaidi, kutokana na kwamba tayari msanii wao King Kiba Alikiba ameweza kushiriki kwenye hiyo remix. Remix fulani vikali sana. Kama hujaisikiliza na kuomba chukua time yako nenda kaisikilize, kwa sababu naamini ni mziki mzuri na utaenjoy sana kuisikiliza. Lakini kama umeisikiliza pia najua na wewe utakuwa na mengi ya kusema hapo kwenye sehemu ya comments. Tapenda nione maoni yako, umeisikiaje? Kipi umekipenda kwenye verse ya Alikiba, kwa sababu hicho ndo kitu kipya. Kama umeshasikiliza Songi Songi original tayari unazifahamu verse za Maud Elka. So hapa kipya ni verse ya Alikiba ambayo nimekueleza amechanganya Kiswahili na Kifaransa. Umeionaje? Unaichukuliaje? Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini kama hujaisikiliza chukua time yako pia, kama utahitaji ipo kwenye YouTube channel ya kwake Alikiba, nenda kasikilize and then rudi hapa niambie umeonaje. Mimi binafsi nimependa sana. Alikiba amefanya kitu kikubwa sana na kizuri kwenye ngoma hii ya Songi Songi, au sio? Lakini pia nikufahamishe kwa wewe ambaye unapenda kusoma, blog yetu ipo na inafanya kazi kama kawaida. So make sure unakwenda huko, nenda pale Google andika www.sns.co.tz. Moja kwa moja utaingia kwenye blog yetu na kuanza kusoma stories zote kali ambazo tunakuwekea huko. Lakini kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, au sio? Na hapa YouTube kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa nyingine kali kama hizi kila wakati.